Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja nyumbani kwa Hajra na lengo la kuja hapa ni muda mrefu sasa, inapita kama miezi miwili hivi kutokuja nyumbani kwake na kumjulia hali yake. Nilikuwa ni mtu ambaye mara chache chache sana pia kwenye simu huwa tunawasiliana, lakini pia mara mwisho nakumbuka nilikuja kumwambia hapa kuhusu masuala ya bima yake, na nilimwambia pesa yako ya bima ninayo, lakini mpaka sasa hivi tuko kwenye mchakato wa bima. Kilichokuwa kinatukwamisha ni cheti cha kuzaliwa. Kwa hiyo maana nikamwambia fuatilia masuala ya cheti cha kuzaliwa, kwa sababu nami pia nilikuwa na mambo mengi sana, lakini pia naamini alifuatilia, lakini hapa katikati naona kama kimemkwamisha. Kwa hiyo nikasema nikiwa nimetulia nitaanza kufuatilia mimi mwenyewe hili jambo, lakini pia tunataka tumjulie hali yake inaendeleaje, kwa sababu ni muda mrefu sana tujaja hapa kumjulia hali yake, na kwenye simu si mtu ambaye tunawasiliana sana mimi na yeye, ni yani kama tukikaa wiki baada ya wiki mbili tatu ndo unakuta mtu mmoja hapo anampigia simu zake. Basi nakusihi mtazamaji, endelea kupitia DTV hapa hapa, pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment kupitia channel yetu hii ya DTV. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima.
Mzima.
Ongeza sauti kidogo. Jambo lakini.
Sijambo kidogo.
Mtoto wako yuko?
Amelala.
Amelala. Wapi?
Amelala kule kwa dadangu.
Ahe, vipi afya yako? Maana na ni muda mrefu sijaja kukusalimia hapa, unaendeleaje kiafya yako?
Afya yangu bado.
Bado.
Bado mbaya afya yangu kwa kweli.
Tangia tulivyoondoka siku ile mpaka leo hii umeenda hospitali mara ngapi?
Nishaenda hospitali mara nyingi sana.
Mara nyingi. Na huko hospitalini ulivyoenda nakwambiaje?
Hospitali nikienda wananiambia bado damu bado ndogo na presha bado ipo juu sana.
Pressure iko juu. Juzi kati hapo walikuja wataalamu wa masuala ya sickle cell. Kuna baadhi ya vitu walikuambia kuhusu masuala ya kadi yako, vipimo vyako, ulizingatia?
Yaani kuhusu walikuja waliniuliza ni kadi yangu, wakaniambia tunaomba tuoneshe vitu vyako ambavyo vya hospitali. Kweli nikamwita dada yangu akaniletea vile vitu vya hospitali, nikawaonesha, wakaniambia wewe hapa hatuoni ambao ugonjwa ulioandikwa, hii sio karatasi, sio nini, sio nini ile wanaita ile cheti. Wale ambao wasikose wanakuwa na cheti, wana kadi yao. Kwa hiyo mimi nimepewa kama karatasi, sio ni kadi. Kwa hiyo hakuna ugonjwa wangu hapo. Akaniambia hapa hamna ugonjwa wa sikoseli. Yaani wagonjwa wa sikoseli wanakuwa na kadi zao na kliniki zao. Nikamwambia mimi ndo nayotumia hiyo, na kila nikienda hospitali naonesha hiyo hapo. Wakaniambia hii sio. Hatujui kama hapo wewe ni unaumwa sikoseli au unaumwa nini. Wakaniuliza ushawahi kupima vipimo? Nikamwambia nishawahi kupima vipimo vyote, ndo nikaonekana na sikoseli.
Sasa wale walioleta hapa ni wataalamu wa sickle cell wenyewe. Sasa walivyoangalia kadi yako wakasema wewe, yani vipimo vyako vinaonesha uumi masuala ya sickle cell hivyo, kwa sababu ile kadi haionyeshi ugonjwa, ni kadi tu, kadi ya kawaida. Lakini unasema unavyoenda hospitalini wanakuambia ile kadi unaitumia kwa ajili ya masuala ya sickle cell, na vidonge vya sickle cell pia ulikuwa unakula pamoja.
Vidonge vya sikoseli walikuwa wananipa vile ambavyo vipo kama vya njano njano vile vidogo vidogo, ndio ambao walikuwa wananipa mimi.
Na hii sickle cell si wewe unayotangia udogoni? Na tangia udogoni unachukua matibabu ya sickle cell.
Na mimi toka yani nilipopima nilivyoiona na sikoseli tu nikaanza kutumia ndo dawa. Ila nikawa natumia tu dawa, wakawa wananiambia ikifika miaka 18 sikoseli inaisha.
Taisha. Haya, baada ya kugundua hilo kadi lako alionyesha ugonjwa aina yote, nini kingine walikuambia?
Waliniambia nifuatilie cheti cha kuzaliwa. Nikishafuatilia cheti cha kuzaliwa ili ndo niseme kama nimekipata. Kweli mimi nimefuatilia, kuna mtu nimempa hela anifuatilie. Mwisho wa siku nikimpigia simu haipatikani, mara inatumika mara hapatikani kabisa, yani mazima.
Ni nani ulimpa hela huyo?
Kuna mkaka namfahamu tu.
Unamfahamu kivipi yani?
Yaani yeye ni yupo hapa hapa ila ninamfahamu, yani kama ni Ambao ndo kuna siku niliongea na natafuta cheti ambayo yeye anajua wapi cheti pa kuvipata.
Alikuunganisha na nani huyo mtu?
Hajaniunganisha na mtu.
Ina maana huyo mtu unamfahamu, ulimpa hela yako na anakaa maeneo haya.
Ila hapana, mimi sitembei sasa, sijui kama anakaa maeneo ila tu yeye aliniambia mimi cheti ninaweza nikakipata.
Sasa unajua
Dada yako anamjua?
unanichanganya kidogo. Unaniambia huyo mtu ujue anapokaa na wewe unasema unamfahamu. Unamfahamu kivipi yani?
Anakujaga tu hapo tunaongeaga tu hivi, nikamwambia mimi natafuta cheti cha kuzaliwa, akaniambia hivi naweza nikakipata kwa haraka. Nikampa hela 20,000.
Anakujaga mara ngapi kwa?
Hajagi sana.
Dada yako si anamjua?
Dada yangu ni anamjua
Anamjua. Anajua anapokaa.
Naona yeye anamjua anapokaa.
Wewe unaona yeye anamjua anapokaa, ina maana huna uhakika hujamuuliza dada yako mpaka leo hii.
Sijamuuliza.
Halafu nikwambie kitu kimoja nani Hajira. Nakumbuka mara mwisho kuna kauli nilikwambia, sijui kama unanielewa, sijui ni kama ndo ugonjwa huo. Nilikwambia kitu kimoja. Unajua kwa nini nilikupa usimamie pesa zako mwenyewe? Kwa sababu hali unayojisikia, maumivu unayosikia mimi siyasikii. Umeelewa? Alafu nikakupa usimamie pesa kwa sababu wewe ndo mgonjwa mwenyewe. Kwa utakapochezea pesa, utakapomaliza pesa, unajua unajitesa wewe mwenyewe. Umeelewa? Ah, tuachane na hilo. Ni hatua gani ambayo mmechukua mpaka sasa hivi?
Yaani mpaka sasa hivi mimi hakuna hatua yoyote niliyochukua.
Hatua tuliochukua. Unajua nimekwambia muda mrefu sana, fuatilia masuala ya nani, mtafute mtu afuatilie, hata yule ndugu yako, yule si dadako. Kwa nini hajavunja hata siku moja au siku mbili kwenda kufuatilia masuala ya cheti chako?
Yeye ndo sasa ndo toka tulipomwona huyo mtu alipotudhulumu hiyo hela ndo akaanza kufuatilia karatasi kwa mjumbe. Ndo tulipoishia hapo, karatasi kwa mjumbe na serikali za mitaa basi.
Unakwenda kule masuala ya lita, si ndio Adamu? Hujaenda?
Bado hatujaenda.
Kwa nini?
Maana kuhusu pesa mimi kwa kweli sina maana, kwa sababu pesa hospitali naenda na laki, kuna kula nasafisha na kidonda. Kwa hiyo hata hivyo nikawa mpaka nikaa nakupigia simu ndio nikopo na ile pale 20,000 ndio ili nitafute, ndio na huyo mtu nilompa ndio akashindwa kunitafutia. Kwa hiyo ndio dadangu akaanza kutafuta karatasi kwa mjumbe na serikali za mitaa, ipo tu ndani, bado hajaanza hata harakati yoyote.
Ah, sawa, hakuna shida. Pesa ya kufanyia operation kule hospitalini umelipia?
Nimelipia hiyo 700,000.
Shilingi ngapi umelipia? 700,000 ya kufanyia operation.
Kufanyia
Walikupa risiti yoyote
risiti yeye walinipa.
ya malipo? Unayo?
Hapana, zipo kule kwa dadangu.
Kwa ina maana kwenye operation hudaiwi chochote.
Sidaiwi.
Wamekubali kwenye lile ombi tuliloomba kwamba watupunguzie
Wamekubali.
Umekubali kwa ajili ya kupunguza. Haya, na sisi tulivyoondoka hapa, unajua mara ya mwisho mpaka nakuja hapa mpaka nasema watu pesa ya operation imekamilika. Tulikuwa mimi na Adamu tumeshachangisha 1,300,000. Unakumbuka hilo?
Nakumbuka.
Nakumbuka. Kwa hiyo kwenye 1,300,000 ukatoa 700,000, inabakia shilingi ngapi?
Sijajua inabakia shilingi ngapi.
Inabakia 600,000.
500,000.
1,300,000.
Kuna nyingine tulimpa ya matumizi kipindi kile.
Kwenye milioni moja
Yaani almost kama 300,000 hivi ndio ilibaki.
300,000. Kwenye milioni, kwenye laki ngapi? Kumbuka mara kwanza ilikopo 1,200,000.
Yaani ninachokumbuka ni kwamba yaani nakumbuka kuna hela tulimpa kwa ajili ya matumizi, alafu na nyingine tukasema ibaki kama milioni 1 hivi. Kule tukaomba iwe 700,000 kwenye milioni 1 na 200,000. Kwa almost kama tukitoa 700,000 ibaki kama 300,000.
300,000. Kondo 300,000 ambayo alibaki nayo yeye.
Kwa hesabu hizo.
Sawa. Kwa hiyo ina maana sasa hivi kinachokukwamisha ni nini haswa kwa ajili ya kuendelea masuala ya process ya nani chako cha kuzaliwa?
Kinachonikwamisha mimi hapa ni hela.
Yeah.
Hela ndo sina, kwa sababu zile hela kweli, yani mimi ndo nasema ukweli wa Mungu wangu, zile hela kweli Nilikuwa nazitumia vizuri na nilikuwa nazitumia hela kama ni za hospitali na matibabu mengine. Nikawa nanunua dawa ambazo dawa za maumivu na za kukausha na kusafisha kidonda na kutumia kula na kutumia kwenda hospitali.
Unajua Hajira, unawasiliana na watu wengi sana ambao mimi wananipigia simu.
Wengine wananipigia simu.
Nakuuliza wewe, unajua unawasiliana na watu wengi sana ambao mimi wananipigia simu?
Najua. Najua.
Yaani mtu yoyote ambaye utampigia simu wewe ukamwomba labda naomba unisupport kitu fulani, naomba unisupport kitu fulani, watu wananipigia simu, lakini naambia tu msupport nini? Unaelewa hilo?
Naelewa.
Kuna kitabia kimoja ambacho mimi sikipendi na hicho inabidi ukiache, sawa? Ukiwa kama mgonjwa. Ukiwa mgonjwa, ukiwa unaumwa, usitumie ugonjwa wako kwa ajili ya kusema ikuingizie kipato. Unaelewa Hajira? Eh? Wewe ni mdogo sana. Unaelewa? Mimi wewe sio mtu wangu wa kwanza mimi kukusaidia. Nimesaidia watu wengi tu. Mimi nafanya kazi tangia mwaka 2018 ya kusaidia watu. Unaelewa? Mpaka leo ni miaka 6 sasa hivi, si ndio Adamu? Miaka 6 mpaka leo bado na support tu watu. Kwa hiyo wewe sio mtu wa kwanza kukutana na wewe. Sasa cha msingi ni kitu kimoja. Ukiona mtu anakusaidia, umeelewa? Anakusaidia kwa moyo wote. Cha kwanza anakusaidia kwa sababu amekuonea huruma na matatizo yako. Kingine mtu anaweza kukusaidia kama mtoto wake, mwingine anaweza kukusaidia wewe kama mdogo wake, mwingine anaweza kukusaidia wewe kama wanasema kama nani? Kama ndugu yake. Umeelewa? Kwa hiyo uache kupigia pigia watu simu tofauti tofauti. Nisaidie kitu hiki kimoja unaomba kwa watu wote, alafu kwa mkupuo na kupa pamoja inakuwa sio vizuri. Umeelewa? Alafu mimi napata malalamiko yako mengi, lakini tu nimekuja kukuambia tu hivi kwa sababu mimi mara nyingi huwa siongeagi kwa watu wengi. Ukiona nakwambia ukweli ujue basi bado nahitaji kuendelea na wewe kwenye msimamo ulionyooka. Umeelewa? Mimi mtu yote aliyekosea huwa simwambiagi ukweli. Watu wangu hata wanaonitazama hapa kwenye DTV wananijua. Mimi mtu akikosea simwambiagi ukweli. Namwachaga tu namwangalia wala simsemagi ovyo ovyo. Lakini kukwambia kwa sababu wewe ni mdogo, unaumwa, una matatizo ya kweli. Lakini pia kingine, matumizi yako ya pesa ni mabaya sana. Umeelewa Hajira? Eh? Ukiumwa, ukipata tatizo, unayefurahi naye leo kwenye hizo pesa zako hawezi kukusupport tena ukiwa na matatizo makubwa hapa. Umeelewa? Hata 100 unaoipata mtu anayekuchangia ithamini. Yaani ufikiria, mimi bwana natoa hela yangu inaipeleka hivi. Unafanya hizo na ni taratibu zote mimi hujui kuniambia. Kama kaka naenda hospitalini natumia hela kadhaa, natumia hela kadhaa, hujui kuniambia hata siku moja. Au kunipigia simu kaniambia kaka ile hela ulionichangisha nimetumia hela kadhaa kadhaa kadhaa, hata siku moja ushanipigia simu kaniambia hivyo?
Sijakupigia hapo ndo
Hujawahi. Kwa nini huja?
hapo kweli nimekosea.
Sio hivyo, mimi sipendi kumsema mtu kwa sababu naonekana kama nakusimanga, lakini kuna wakati inabidi nikwambie ukweli ili ukue. Umeelewa Hajira? Mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na Hajira hapa. Kwa kuongea naye hapa ni kumueleza tu jinsi gani hali ya maisha ilivyo, kwa sababu nimesaidia watu wengi na nyie mnajua, lakini pia kwa situation ambayo nikiona ni mbaya inabidi tu nimuelezee Hajira. Kwa sasa hivi kinachobakia ni kiprocess ni moja, kufuatilia cheti chake cha kuzaliwa. Tupata cheti chake cha kuzaliwa, tupate na namba ya NIDA, mradi tuweze tu kumfungulia masuala ya bima. Nilikuwa niko busy kipindi fulani hivi, nikamwambia hebu mambo fanya process yote, na pia niko na hela yake ya bima, lakini sikutaka kumkabidhi mkononi. Naamini ningemkabidhi sasa hivi nisingekuta hata 100, ningekuta zote tayari zishaliwa. Kwa hiyo hilo ndo namshukuru Mwenyezi Mungu, nilifanya akili hiyo ikawa nzuri zaidi. Kwa hiyo pia sasa hivi tunaenda na process hii moja ya kufuatilia masuala ya bima. Kwa hiyo tutaanza kufuatilia masuala ya bima, lakini pia nitaongea na huyo ndugu yake aende kufuatilia masuala hayo ya bima, imradi tu tuweze kupata mlolongo wa cheti chake cha kuzaliwa na namba yake ya NIDA, imradi tuende NHIF kwa ajili ya kumkatia bima yake, mambo mengine aende. Na maana hizi gharama nyingine anazoenda hospitalini zipungue. Tusubirie tu kitu kinachoitwa operation. Lakini pia kutakuwa kuna upungufu mkubwa sana kwa madaktari wako kule. Kutakuwa kuna matatizo mengi sana kwa wale madaktari wako, kwa sababu wale watu niliwaleta hawaelewi hata cheti chako kimeandikwa nini. Kwa Kwa hiyo nalo litakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ina maana nitajitahidi ndani ya wiki inayokuja kuanzia Jumatatu, maana leo Jumapili, kuanzia Jumatatu wiki hii yote, kama nitapata wasaa nitakwenda hospitalini na wewe ili mradi kuhoji vizuri madaktari watuambie nini ambacho kinakusumbua na kwa nini kinakukwamisha wewe kwenye kufanya operation na hali ya kuwa hela operation tayari umeshalipia. Sawa?
Sawa.
Una kipi la kuambia watu wanaokutazama hapa?
Wanaonitazama hapa ni mama zangu na baba zangu na kaka zangu na dada zangu. Wasichoke kunisaidia, waendelee kunisaidia. Naomba sana wasinichoke, waendelee kunisaidia, waendelee na kuniombea.
Hasa, namba yake ya simu iko hapo chini kwa yote ambao unaweza kumpigia kwa ushauri wowote, unaweza kumpigia ukaongea naye, lakini ndo Hajra tulikuwa tunaongea naye hapa sasa hivi. Lakini kwa yote ambayo tumeongea hapa, basi unaweza wewe ambao unatazama hapa unaweza kumsamehe kwa sababu ni mgonjwa anaumwa, lakini pia ni mdogo bado, Hajra ana umri mdogo sana. Kwa hiyo chochote, pia elimu yake pia ni ya chini sana. Kwa hiyo anaweza kushawishika na jambo lolote lile. Kwa hiyo tuendelee kusupport watu wote nawaleta hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Saka. Until next time.